Kuwa na baba kama wewe. Tunapowaza wakati mwingine kwa akili za kibinadamu hatuelewi inakuwaje, lakini neno lako linatuhakikishia kwamba Bwana, sisi ni watoto na warithi pamoja na Kristo. Kwa siku ya leo tuko mbele zako kwa furaha, tukitegemea Bwana kutoka kwako, maana neno lako ndio taa miguu yetu. Umekuwa mwema sana kwetu Bwana Mtakatifu, kila wakati tunapokutanika unalo neno kwa ajili yetu. Basi saidie mtumishi wako huyu, endelea kumpaka Bwana mafuta ya Roho yako Mtakatifu, ili Bwana kanene sawasawa na mausia yako. Nasi Bwana tuko tayari kusikiliza katika jina la Yesu, amen. Amen.
Naomba tuendelee kusimama. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi hii ya leo tunapoimalizia kusimama mbele zake katika madhabahu yake takatifu na kuleta ujumbe ule ambao Mungu amewekeza moyoni mwangu. Sasa kabla hatujakaa, nitaomba nisome moja kwa moja neno la Mungu. Asanteni Fountains of Joy, mnaweza mkaenda kukaa. Ninakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezra mlango wa 10 mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 4. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukifuata shauri la bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Mungu alibariki neno lake. Naomba tukae. Asubuhi hii ya leo, kabla sijaingia kwenye neno la Mungu, niseme maneno machache kwenu kanisa. Niseme asanteni kwa kutupenda, asanteni kwa kujishughulisha na mambo yetu, na Mungu awabariki sana. Asubuhi hii ya leo, ujumbe wangu kwa kanisa ni nimeupa kichwa cha habari, kujitoa kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kufika mahali pa kujua na kuelewa neno Mungu analotuelekeza na kufanya uamuzi wa kulifuata kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii ya leo tumesoma habari za kutoka katika kitabu hichi cha Ezra na habari za Ezra. Na ukisoma Biblia mlango ule wa kwanza wa kitabu cha Ezra, nitasoma mistari ile michache pale juu. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, Naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii ya leo ninapokuja kwenu kanisa na ujumbe huu ambao umekuwa ukilia kifuani mwangu kwa juma lote hili, kwamba kama kanisa kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu sana, kwa maana katika wiki 5 mfululizo Mungu amezungumza nasi na kutupa agizo kama kanisa. Tumefundishwa umuhimu wa kuelewa mamlaka tuliyokabidhiwa na Mungu mwenyewe, na kwamba tukitambua mamlaka iliyo kuu ambayo Mungu ameweka ndani mwetu, hakuna jambo lolote linaloweza kutubabaisha, kwa sababu tumependelewa. Na tukajifunza kwamba ili mamlaka hiyo iweze kuwa dhahiri ndani mwetu, basi tunatakiwa kumwamini Mungu, yaani kwa imani ile ambayo inaweza ikang'oa milima. Kwetu sisi imani ni jambo la msingi sana. Alafu kwa unyenyekevu kabisa tumlingane Mungu kwa kumuomba, na Mungu akatupa nafasi ya wiki 3 ya kukaa mbele zake, kutafuta uso wake, kupata kibali mbele zake ili tukubaliwe na yeye. Na mwisho tukamshukuru Mungu kwa maana amesikia maombi yetu na yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Lakini asubuhi hii ya leo napoleta habari hizi za Ezra katika mlango huu wa 10, niwape historia fupi tu ya kitabu hiki cha Ezra. Ezra ni mtumishi wa Mungu, ni kiongozi, ni mtumishi na ni mwalimu aliyelifundisha neno la Bwana na kuliishi kama jinsi lilivyo, na ni mwandishi aliyeandika Torati. Kwa hiyo alilijua neno la Mungu, alijua maelekezo ya Mungu, aliyaishi na kuyafuata. Ezra anatumwa na Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme Koreshi anaelekezwa na Mungu, naye anatii na kusema, anajiandaa, anatoa vitu na mali, na kwamba watu warudi Yuda, Yerusalemu, waende wakamjengee Bwana nyumba, na watu wote watoe mali zao ambazo zitakwenda kuifanya kazi ya Bwana. Ezra na watu wake wakaondoka. Ukisoma katika mlango wa 8, Biblia inasema walipofika mto wa Ahava, Ezra akaamuru taifa lile wafunge kwa siku 3, kwa maana alisema, hatuwezi tena, kama Mungu ametutuma, hatuwezi tena kurudi kwa mfalme eti tumuombe kikosi cha walinzi watulinde njiani tusipatwe na mabaya. Kwa hiyo wakajidhabihu mbele za Mungu kutafuta kibali cha Mungu na kuiombea njia yao ili Mungu awatakabali, awaongoze katika njia watakayoiendea. Biblia katika mlango ule wa 9 na ule wa 10, wamefika sasa Yerusalemu. Biblia inasema siku baada ya siku 3 watu wakatoa dhabihu, yani watu wale waliokutwa kule wakatoa dhabihu. Lakini katika mlango huu wa 10, mlango wa 9, viongozi wakaja wakamwambia Ezra, na mambo haya walipokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi, wamefanya sawasawa na machukizo yao, yaani ya Wakanaani na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni na Wamoabi na Wamisri na Waamori. Maana wametoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu Wamejichanganya na watu wa nchi hizi, nao mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema wazi katika Torati ile ya Musa na kusema kwamba Israeli ni taifa takatifu, hawatakiwi kuchangamana kwa namna yoyote ile na watu wageni wa mataifa, kwa maana kutoka mwanzo Mungu alipomchagua Ibrahim kuwa taifa takatifu, Mungu alilichagua lile taifa na lile taifa lilipaswa kutoa ibada kwa Mungu mwenye enzi, Mungu wa mbinguni. Makabila haya ambayo yametajwa katika mlango huu wa 9, Wahiti, Waperizi, Waamori, Wayebusi, Wa Misri, yalikuwa chukizo kwa Bwana kwa sababu ibada zao zilikuwa si kwa Mungu wa kweli. Walikuwa wanaabudu miungu, na katika taratibu zao walikuwa na miungu kwa kila tukio, na inawezekana hata kwa kila siku. Lakini wana wa Israeli ni taifa takatifu, halikutakiwa kujichanganya kwa namna yoyote na watu hao, kwa sababu wanapokwenda kule wakijichanganya watageuzwa mioyo yao, na hili taifa ni mbegu takatifu ya ukombozi wa mwanadamu, haichanganyiki na kitu chochote. Kwa hiyo wao wana wa Israeli waliokuwa Yuda na wale wa uhamishoni walijichanganya, wakaoa mabinti wa kigeni, wakaoza watoto wao mabinti wa kigeni. Tena mbaya zaidi, ukisoma viongozi wa kanisa walihusika katika jambo hilo, nao walioa pia wanawake wa kigeni, ni kinyume na maagizo ya Bwana Mungu wetu. Sisi kama kanisa, nikirudi kwetu, ni taifa teule, ni uzao mtakatifu, tumechaguliwa, tumetengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya wiki hizi zote 5, kwa sababu Mungu ana kusudi na kanisa lake, Mungu ametuwekea vigezo tuvifuate, tusijichanganye. Inawezekana wewe ni msengenyaji wa kutupwa, inawezekana wewe ni mgomvi, inawezekana wewe ni mvivu, inawezekana wewe ni mwongo, inawezekana wewe unashiriki ibada za sanamu kwa kwenda kwa waganga, kwa namna yoyote ile. Lakini kwa wito Mungu aliyotuitia na kwa kujidhabihu kwetu kwa wiki hizi 3, Mungu ana haja na sisi, ana jambo jipya kwa ajili yetu. Tujichunguze. Wana wa Israeli, wakati sasa umefika, hata wale waliokuwa uhamishoni na wale waliokuwa Yuda walipoleta matoleo yao kuungana na yale matoleo wakina Ezra waliotoka nayo, wakuu wakamwambia Ezra, tumemkosa Mungu, watu wamejichanganya, wameacha ibada ya kweli kwa sababu wamejichanganya na kutokuyatii maneno ya Mungu, wakajichanganya na wanawake wageni ambao wataigeuza au wameshaigeuza mioyo yao. Ezra aliposikia, Biblia inasema katika mlango ule wa 9, Ezra alipomoka, akachana joho lake, akaanguka madhabahuni, akalia, akalia sana na kutubu mbele za Mungu akimwambia, umetutenda mema hata sasa, lakini watu wako wamekaa mbali nawe. Ukiangalia katika mistari tuliyosoma katika mlango ule wa 10, Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote, kusanyiko kubwa sana, wanaume na wanawake na watoto. Maana Watu hawa walikuwa wakilia sana. Yaani siku ile ilikuwa ni kilio, ni maombolezo, kwa sababu walifunuliwa, wakaona uovu wao, wakaona jinsi Mungu anavyowapenda na jinsi walivyofanyika kuwa chukizo mbele za Mungu. Mungu akataka wamrudie. Kwa hiyo wakaanguka chini, wakabomoka pamoja na Ezra na wakajieleza maovu walioyafanya. Na Biblia inasema Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Yaani huyu Shekania anamweleza Ezra, anamwambia ni kweli tumekosa, lakini kwa sababu ya kuelewa udhaifu wetu na mioyo yetu, tunajua tukimlingana Mungu lingaliko tumaini. Wapendwa watu wa Mungu, niwaambieni, Mungu analo kusudi na kanisa hili. Mungu ukisoma katika Biblia amewaita watu wakiwa vijana. Mimi sasa naenda utu uzima, lakini nikiwaangalia na watamania kwa ajili ya Bwana. Yaani ufanye uamuzi kwamba sisi ni taifa teule, tumechaguliwa na Mungu, tumetengwa kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Yesu alifanyika kuwa sadaka takatifu kwa ajili yetu. Tusimkwaze, tusimuudhi. Mungu anataka kukutumia wewe kwa ajili ya kazi yake. Analo kusudi lililo kuu, lakini asubuhi ya leo anasema tengenezeni njia zenu, jitafakarini. Wana wa Israeli walipofika wakajitambua uovu walioufanya. Katika mstari ule unaoendelea, huyu Shekania akasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu. Wapendwa, haikuwa jambo rahisi. Hawa watu walikuwa wameoa wanawake wa ugeni ambao ni chukizo kwa Bwana, wamepata na watoto, lakini wakaamua kufanya uamuzi mpya, uamuzi mgumu wa gharama, gharama ya kulipa. Huwezi kujua, wengine labda wamekaa na wake zao miaka 10, wengine miaka 30, wengine miaka mingi, wengine mwaka mmoja. Wakaamua kufanya uamuzi mgumu kwa ajili ya Mungu wao, kwa sababu bila ya kufanya uamuzi mgumu na kuacha njia zetu mbaya, Mungu yuko tayari kututumia, lakini hawezi kututumia mpaka tuachane na vile vitu vidogo tulivyoving'ang'ania. Inawezekana wewe kazi ni kutuma picha chafu na kuangalia picha chafu kwenye simu. Unafikiri hakuna anayekuona. Unapokuja kanisani unalia machozi, lakini ukirudi usiku unachukua simu yako, hulali, unaangalia picha chafu, unatuma picha chafu, nyingine hata za kwako mwenyewe. Ni chukizo kwa Bwana. Kama unataka Mungu akutumie kama alivyokusudia, anataka a clean sheet, yani karatasi nyeupe lisilo na madoa. Inawezekana unashiriki mambo ya ushirikina. Leo neno la Mungu linakuja kwako, jichunguze, acha njia zako mbaya, kwa sababu huduma Mungu aliyoiweka ndani yako ni takatifu sana, lakini kwa sababu ya udhaifu umeshindwa kuamini na kuitathmini huduma hiyo Mungu anayotaka kukutumia kwayo, ukachanganya na vitu vingine. Mungu hatakuwa pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo kundi linachachuka. Kama kazi yako ni kusengenya, Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu.
Ni namna gani utakaa mbele za Mungu na kusikia kile anachokitaka ufanye kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu kila akitaka kukutumia umeweka kikundi, umeweka masengenyo, umedharau, unamwona yule ni mbaya kuliko wewe, unaleta fitina katikati ya kundi. Bwana asubuhi ya leo anaonya, anasema yuko tayari kukutumia kwa ajili ya kazi, kwa sababu kazi ni ya Mungu. Sisi ni vyombo tu, yaani ni vyombo tu, anafanya mwenyewe. Anasema chunguza njia zako, mrejelee yeye, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ni mwingi wa rehema. Anasema amekuchagua katikati ya mataifa, jitunze, jiheshimu kwa ajili ya Bwana. Wewe unaujua moyo wako, mimi naujua moyo wangu, kwa sababu Mungu anapokuja anazungumza na wewe na anazungumza na sisi wote. Chunguza njia zako, tengeneza mambo yako, kwa sababu kusudi la Mungu kwa kanisa hili kwa wakati huu tunapouendea uamsho ni kubwa mno. Na kama unataka Mungu atutumie kama kundi na kama wewe binafsi kuichochea huduma ile aliyoiweka ndani mwako, neno la Mungu linasema badilika. Hawa watu walichukua hatua, si rahisi hata kidogo. Nilipokuwa ninasoma maungamo yao mbele za Mungu, kilio cha Ezra mbele za Mungu, niliogopa, nikashikwa na woga, nikasema, Ee Bwana, wewe uchunguzaye mioyo na nafsi za watu, kwa sababu tunaweza tukaja wote hapa tukasema Bwana asifiwe, tukakuimbia shangwe, tukakuabudu, lakini ibada yetu haiwezi kuwa kamili kama hatuwezi kuondoa vile vitu ambavyo vinaweka kikwazo kati yetu na Mungu wetu. Asubuhi hii ya leo neno la Mungu linakuja kwako na kusema jitoe kwa upya, amua kwa upya. Ni kweli umempokea Yesu, lakini umeruhusu ndani ya moyo wako vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanya Mungu awe mbali na wewe. Mungu anatamani kukutumia, lakini umeng'ang'ania. Mwingine umeng'ang'ania hirizi yako, umeifukiza ndani ya pochi yako. Mungu anasema ni chukizo. Ibada ya Mungu haichanganywi na kitu chochote. Amua. Ezra alirarua mavazi yake, taifa lililia, watoto, wanawake, wanaume walilia. Hebu piga picha uone taifa linalia na kuomboleza mbele za Mungu. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyokuja kwako asubuhi ya leo, anasema wewe umechaguliwa, ni uzao mteule, umechaguliwa. Na kwa sababu anautumia uzao mteule kuifanya kazi yake, lazima tujichunguze. Chunguza vile vinavyokufanya uwe mbali na Mungu. Chunguza, inawezekana hata ni darasani unashindwa kuwa mwaminifu, unaingia darasani na vikaratasi vya notes ili uweze kufaulu mtihani. Mungu amekupa akili njema, kwa nini unakubali sauti za nje? Wakati mwingine tunasikiliza na kutamani sana injili za mafanikio, lakini pamoja na mafanikio, Ukristo wetu uko wapi? Utayari wetu uko wapi wa kuweza kusimama na kumwonyesha Mungu kwamba liko jeshi ambalo halijajichanganya na jambo lolote, ambalo kwa kujua, kwa kusikia na kulielewa neno lako Mungu liko tayari kugeuka na kufanya uamuzi mpya, kwa kuwa Mungu ametutembelea na kwa kuwa Mungu ametupa kibali. Kwa nini uwe sababu ya kulirudisha kundi nyuma? Unasema unajua kuimba, unasema unajua kuhubiri kwenye mikutano ya Injili na watu wakisikia, kumbe unapandikiza roho chafu. Mungu anasema ana haja nawe, kwani hiyo huduma aliyoiweka ndani mwako si kwa ajili yako mwenyewe, bali ni kwa ajili ya ufalme. Jichunguze. Ezra na Israeli waligaragara na kulia. Walikuwepo viongozi walioaminiwa kwamba ndio watakaowaongoza watu kusimama katika kweli, lakini wao ndio wakawa wa kwanza kuivunja sheria ya Bwana.
Asubuhi hii ya leo, Roho Mtakatifu anaugua ndani yako. Roho Mtakatifu anaugua ndani yako. Anasema hicho kitu ulichoking'ang'ania, hizo picha chafu unazoziangalia, hiyo michezo michafu unayoifanya, yeye anaona. Unaweza ukamficha Mchungaji Ray, unaweza ukalificha kanisa, lakini mbele za Mungu tu wazi kabisa. Anasema yuko tayari kututumia kwa viwango vingine, lakini lazima tufike mahali tukubali kwamba huyu Mungu tunayemwamini na kumtumikia ni Mungu wa kweli, hachanganywi na kitu chochote. Israeli wanatuonyesha mfano. Hawa walioa kabisa na wake zao na watoto wao, lakini walipojua ni sauti ya Bwana waligeuka, wakalia, wakaomboleza ili Bwana awatakabali. Je, wewe asubuhi hii ya leo umeng'ang'ania nini moyoni mwako? Umeshika nini moyoni mwako ambacho kinakutenga na upendo wa Mungu, ambacho kinakaa katikati yako wewe na Mungu, kiwango ambacho Mungu anapotaka kukutumikia kila wakati anakutana na kikwazo? Kumbuka, Mungu wetu ni mtakatifu na hachanganyi utakatifu wake na kitu chochote. Kwa hiyo kama umeamua kumpendeza asubuhi ya leo, fanya uamuzi tena wa upya kusimama naye, kujitolea kwa upya tena, kuwa mwanaye wa pekee ambaye amekufia msalabani, ili umtumikie yeye katika uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia kitabu hiki cha Ezra, watu hawa walilia, walilia kwa machozi, walitoa machozi mengi, walihuzunika, wakafadhaika, wakapeana siku 3, wakasema siku 3 yeyote ambaye hatatokea atashughulikiwa. Lakini tunaambiwa kwa kutajwa kwa majina, viongozi walifika mahali wakafanya uamuzi. Mstari ule wa 44 mlango ule wa 10 unasema hao wote walikuwa wameoa wanawake wageni na wake zao wengine walikuwa wamezaa watoto. Wakafanya uamuzi, wakafanya kugeuka. Sasa kama hawa walifika kiwango hicho, wewe je, hicho ulichoking'ang'ania moyoni mwako kuwa ndio ibada yako maalum, kwamba ndio siri yako maalum, hakuna mwanadamu anayejua, kiko wazi mbele za Mungu. Na ukiamua kujitoa kwa upya, Mungu atashughulika nacho, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa fadhili. Yeye hufanya makuu kuliko akili zetu na uwezo wetu tunavyoweza kupima. Yuko tayari kututumia kama mtu binafsi, kama kanisa, kama sisi wote tukiwa tumetulia mbele zake, tukiamua kuyabwaga maisha yetu kwa upya ili asafishe, aondoe takataka zote, masengenyo, makundi ambayo yanaweza yakaharibu huduma, uvivu, uongo, zinaa iko katikati yetu, ni chukizo kwa Bwana. Wewe unajijua, huwezi ukajificha. Mungu anakuona na kitabu chako kiko wazi mbele zake. Anasema geuka, tengeneza njia zako, kwa sababu lile alilokusudia kwako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi yake ni kubwa mno kuliko hicho kidogo ulichoamua kukitolea ibada. Wana wa Israeli walilipa gharama kwa machozi na maumivu makubwa. Wewe je, utaendelea kung'ang'ania hirizi yako unayoitegemea? Utaendelea kung'ang'ania uongo? Utaendelea kucheza na simu yako na kufanya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu? Neno la Mungu linasema anatupa nafasi tuamue kujitoa kwa upya. Tukifika mahali hapo, Mungu atatutumia, atatubariki, atajitukuza kupitia sisi. Tutaona udhihirisho Wa kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na Mungu atatukuzwa kupitia sisi, kwa sababu ukiangalia katika Biblia, Mungu aliwaita watu. Kuna wengine aliwaita katika utu uzima, lakini ana moyo na vijana. Kwa nini uache ujana wako rehani? Kwa nini usiache Mungu ajisikie furaha kwa ajili ya ujana wako? Wakina Daudi wameitwa wakiwa wadogo, wakina Sauli, wengi tu katika Biblia, na wakaitika na Mungu akawasaidia na wakatengeneza majina katika ufalme, na utukufu wa Mungu ukatukuzwa kwa sababu ya watu wachache walioamua kuiona dunia kwamba ni takataka na kugeuka na kumwishia yeye. Nakupa changamoto mchana huu wa leo, badilika. Kile kinachokuzinga kwa wepesi, mwache Mungu ashughulike nacho. Mchana huu wa leo tunapokwenda kusimama sasa hivi, simameni, na ninapomkaribisha mchungaji aje aombe kwa ajili yetu, ninakupa na kukuachia changamoto hiyo, na si kwamba tu tunajitolea, tunajitoa kwa Mungu kwa upya kwa muda huu, lakini haya ndiyo maisha ya Kristo, haya ndiyo maisha ya mtumishi, haya ndiyo maisha ya kijana, na Mungu wetu atatukuzwa kwa ajili ya uamuzi wako. Mungu akubariki.